Lililojitokeza hivi leo hii kwa kweli linaniletea masikitisho makubwa sana, kwa sababu kama mimi ni mwenyekiti, kwanza hawa watu hawakunishirikisha, wamekuja tu kwa mtazamo wao, wakaja kufanya hili tukio, na hili tukio wamelifanya kinyume cha sheria. Mimi hawakunishirikisha. Yapo mambo ninayeshirikishwa na ninayoshirikishwa ushahidi nao, kwa sababu ni lazima wao kama watakufanya eneo tukio lolote katika mtaa kama hivi, ni lazima umfike mwenyekiti wa mtaa. Sasa sijajua hawa watu hii nguvu wameipata wapi au support hii wameipata wapi kuweza kuja kumdhalilisha. Maana sio kumhamisha, wanamdhalilisha. Kwa kweli hichi kitendo sikikupenda, sitakipenda na si kizuri. Sasa mimi kama ni mwenyekiti, kuna serikali kuu. Serikali kuu hebu itazame hili swala hili katika masuala ya kisheria, hili liko kisheria, na kama halipo kisheria au walifanywa hivi, hatua kali za kisheria zichukuliwe. Alafu na cha kusikitisha zaidi, hili swala liko mahakamani halijaisha. Kama liko mahakamani halijaisha, hawa nguvu ya kuja kuhamisha wanaitoa wapi? Taarifa mahakamani ninayo, kwa sababu huyu mama mimi ninaye tunaongea siku zote kuhusu masuala ya hapa, na ninamfahamu huyu mama alivyokaa katika area hii hapa yote, majumba unayoyaona haya. Huyu mama amekuja wakati hapa pana msitu, msitu mkubwa. Huyu ndo wa kwanza kukaa hapa mpaka pamekuja kupimwa, yeye yuko hapa akapata ofa yake. Baadaye tena ndo tunasikia hii sehemu sijui kuna mgogoro, sijui kuna mtu sijui anasema ya kwake. Imeongewa kesi, ili swala limefika mahakamani, huyu mama akashinda kesi, lakini tunashangaa sasa hivi kinakuja kujitokeza kitu cha namna hii.
Nilikuwa katika zoezi la miradi ya ajira ya muda TASAF. Kwa hiyo tukawa tumemalizana na wale watu tukarudi ofisini. Kwa hiyo ile tunafika tu ofisini hata hatujatulia katika viti vyetu, wakawa wameingia hao mabwana wawili ambao siwafahamu kwa majina. Kwa hiyo walipoingia pale ofisini wakajitambulisha kwamba wao ni madalali kutoka kampuni ya Adili, wameagizwa na hilo mahakama baraza la ardhi kwamba waje pale ofisini ili waweze kuongozana na serikali ya mtaa kwa ajili ya kwenda kwa mteja wao ambaye wanatakiwa waende wakamhamishe, kwa sababu zile siku ambazo waliwekeana siku 14 za kuweza kuhama pale ili kupisha mwenye mamlaka na pale kwamba zimeshatimia. Kwa hiyo walipofika sisi tukawahoji huyo mtu ni nani, tukawa tumeelekezwa. Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba yule ni bibi tu mtu, tukasema sawa tunafahamu pale tunapafahamu. Ila sasa bado hatuna uhakika na ile sehemu na hiyo kesi yenu, kwa sababu kwanza hatujajua undani wa hiyo kesi mpaka imefikia hatua hiyo. Hebu kwanza tufahamisheni vizuri kwanza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hapo ndo pakaja mkanganyiko kwamba sisi tunahitaji tujue, umeona, ili tutakapofuatana nao tuwe na uhakika na kitu tunachoenda kukifanya. Kwa sababu wamekuja tu moja kwa moja kwamba natakiwa tuende nao kule ili wakamhamishe yule mtu. Kwa hiyo wale pale ndio wakawa wamegoma kwa lile, wakapiga simu kwa huyo bosi wao, si nani yao, akamwambia bwana tumekosa ushirikiano hapa kwa mtendaji, na yeye alichoongea kule kwenye simu sisi hatukukisikia. Kwa hiyo wakawa wameondoka. Basi na sisi tukaendelea na majukumu yetu, tukajua wao wamerudi ofisini labda kufanya mchakato mwingine tuweze kufahamishwa kwa undani zaidi ili tuweze kushughulika nao. Baada ya pale tukawa tumezungumza na wale wenye viti kuhusiana na hicho kwamba walikuja hao watu, kwa hiyo tukawatuma wale wenye viti ili waje huku waje wafuatilie hilo swali limekuwa kuwaje, kwa sababu wao ni wazoefu wa maeneo haya huku. Kwa hiyo wakawa wamekuja huku. Tulivyowasiliana na sisi wakasema, tumekuta huyu mtu kishahamishwa huku ndani, yuko barabarani na wale watu. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa hatujui hasa na mpaka sasa hivi hatujui chochote, tukasema basi na sisi tuende tukashuhudie hilo tukio. Ndio tukawa tumefika hapa, tunakuta kweli yule mtu kahamishwa hapo ndani, vitu vyake ndio hivyo hapo viko nje.
Kilichotokea hapa nyumbani kwangu leo, wamekuja vijana kama wawili watatu hivi wakisema wao wametoka katika kampuni ya Adili Action Mart, wamepewa agizo kutoka mahakama, baraza la ardhi, ya kuwa nije kuondolewa hapa ili wampe ambaye huyo anaonekana ni mmiliki wa kiwanja. Lakini cha kushangaza kesi bado iko mahakamani. Kesi iko mahakama kuu, kesi iko baraza la ardhi ya kuweka zuio kama zoezi hilo lisifanyike mpaka tarehe mahakama kuu. Lakini hata hivyo niliwauliza, sawa mmekuja kuondoa, mbona sina taarifa yoyote ile? Alafu mwenyekiti wa baraza la ardhi, mwenyekiti wa serikali za mitaa yuko wapi au watendaji hapo hakunipa majibu yoyote yaliyo sahihi. Kwa sababu nilijaribu kuwazuia, kwamba ngoja kwanza aje mwenyekiti ya serikali za mitaa pamoja na watendaji, lakini walikataa. Matokeo yake maana walinikuta nataka kuondoka, walivunja mlango Wakaingia ndani wakaanza kuhamisha vitu na kuja kuviweka barabarani huko. Hapa ndio pana mgogoro wa ardhi kati ya Barakati Dokia na Asha Mohamed Imamu. Na sisi ndio wa kwanza kuishi hapa toka mwaka 99 kabla hapajapimwa. Na tuliomba waje, yani kwa kifupi huku sio serikali kama kuja kupima, isipokuwa tuliomba waje kutupimia. Kwa hiyo walivyokuja kupima eneo letu sisi akapewa huyo Muhindi mwenye uwezo wake. Kwa hiyo tukatoa vitu vyetu nje na kutoa kwenyewe mja kutoa, maana huku ni kutudhalilisha, nchi ni ya kwetu. Barati ni Muhindi, tunatoa vitu nje tunatupiwa barabarani, tunaenda wapi? Yaani mpaka sasa tujue tunaenda kukaa wapi. Tupo tu. Serikali watusaidie, yani waiangalie, wafuatilie kiundani hii kesi. Kwa sababu kwa kifupi tunadhulumiwa. Sisi tumeishi hapa toka mwaka 99. Hakujapimwa, na sisi ndio tuliomba waje kutulathimishia watu kama maeneo hayo yote. Sio kama baraza la ardhi ndio lilikuwa jukumu wapi watu wa ardhi kama walichukua jukumu la kuja kupima, hapana. Ilikuwa wao, sisi ndio tuliomba waje watupimie, na makubaliano ilikuwa anayepata kiwanja analipia na gharama za upimaji. Lakini kwa makusudi tu baraza nani watu wa ardhi naona wametumia udhaifu wetu wa umaskini, wakachukua kiwanja wakampa Muhindi.